إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakukuwa na jambo la shari isipokuwa alibainisha katika huu umma, akatutahadharisha jambo kama hilo. Na upande wa pili hakuna khairi isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifundisha katika huu umma. Katika mambo ambayo kwamba aliyehofia sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi Waislamu, الرياء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. فسئل عنه فقال: الرياء. أخرجه أحمد والطبراني والبيهقي. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema jambo la kumkhofisha zaidi kwetu sisi ni ashirku al-asghar. Akaulizwa kuhusiana na shirku al-asghar akasema ar-riya, ni mtu kujionesha katika matendo yake ya kheri, ni mtu kujionesha katika ibada zake, au lengo lake ikawa yeye ni kusifiwa na kuonekana na watu, lengo lake si radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la riya ni jambo hatari zaidi katika ibada zetu, na atakiwa kila mmoja wetu ajue uovu wake au ubaya wake. Atosheleza hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotaja watu watatu ambao kwamba wamefanya amali za khair kwa dhahir ni amali nzito au amali za khairi kubwa sana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wamekhasirika, hawana kitu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul: inna awwala an-nasi yuqda yawm al-qiyamati alayhi rajulun istushhida fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Bwana mmoja wa kwanza ambaye kwamba alikufa katika maaraka akiwa shahidi, akipigana na makufar mpaka akafariki mtu huyu, yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala tamleta amtambulishe neema kama hii aijue na ifahamu, kisha Allah muulize, fama amilta fiha, ulifanyia nini neema kama hii? Atamjibu Allah subhanahu wa ta'ala kusema, qataltu fika hatta stushhidtu, nilipigana ya Rabbi kwa ajili yako mpaka nikafariki hali ya kuwa ni shahidi. Allah atamwambia, kadhabta, wasema uongo wewe, walakinaka qatalta li an yuqal jari, ulipigana wewe ili watu wakusifu kwa wewe ni shujaa. Faqad qil, tayari kushasema huko duniani. Fa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, Kisha Allah subhanahu wa ta'ala tamrisha malaika wamburuze mkokote kwa uso wake mpaka atumbukizwe katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kutila fil ma'raka, auawa katika uwanja wa vita, lakini kumbe lengo lake yeye si Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake aonekane kuwa yeye ni shujaa. Wa rajulun, na mtu mwingine, taallama alilma wa 'allama wa qaraa alquran, alijifunza ilmu ya kisheria akaisomesha, akajifunza Quran. Fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Allah subhanahu wa ta'ala tamleta mtu kama huyu, amkumbushe neema kama hii na aijue neema hiyo. Allah muulize, fama amilta fiha, ulifanyia nini neema kama hii? Atamjibu Allah jalla wa ala kumwambia kuwa ta'allamtu alilma, nilijifunza hii ilmu na akaisomesha, wa qara'tu alquran au qara'tu fika alquran, na nikaisoma hii Quran kwa ajili yako wewe Rabbi. Qala kadhabta, taambiwa wasema urongo wewe. Walakinaka ta'allamta liyuqal alim, ulijifunza wewe ili watu waseme kuwa wewe ni mwanachuoni. Wa qara'ta alquran liyuqal qari, umesoma hii Qur'ani ili watu waseme kuwa wewe ni msomaji wa Qur'an. Faqad qil, ushasemwa tayari. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala taamrisha malaika wamburuzi katika moto wa Jahannam kwa uso wake. Wa rajulun wasa'a Allahu alayhi, na mtu mwingine Allah subhanahu wa ta'ala Allah kamkunjulia katika mali. Wa a'tahu min asnafi almali kulli, na akampatia aina ya mali mbalimbali. Fautiya bihi fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha, Allah atamleta mtu kama huyu mbele za watu, amkumbushe neema kama hii na aikumbuke. Kisha Allah amuulize, fama amilta fiha, ulifanyia nini hii? Qala, atasema kuwa ma taraktu sabil tuhibbu an yunfaqa fihi au tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak. Ya Rabbi, sikuacha njia ambayo kwamba wapenda mimi nitoe kwa ajili yako isipokuwa nilitoa. Qala kadhabta, Allah atamwambia kuwa wewe wasema urongo. Walakinaka fa'alta liyuqal jawad, lakini wewe ulifanya hivyo ili watu waseme kuwa wewe ni mkarimu. Faqad qil, tayari kushasema huko duniani. Rawahu Muslim. Ayuha nasu ibadallah, hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni tahadhari kubwa sana kwetu sisi na jambo la riaa. Unapofanya amali za khairi, nuia khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa za watu haziwezi kunufaisha wewe kesho yaumul qiyama. Sifa za watu haziwezi kukusaidia wewe kesho yaumul qiyama, bali ni hasara hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliogopea sana jambo la riaa, na akawaambia masahaba wake radhiyallahu anhum, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasih ad-dajjal, je, nisiwapeni habari juu ya jambo la kukhofisha zaidi kuhusu almasih ad-dajjal? Qalu bala ya rasul Allah, wakasema kwa nini mtume wa Allah, tupe habari juu ya jambo kama hilo la kukhofisha, ni jambo gani hilo? Akasema alayhi salatu wasalam, ashirku al-khafi. Kisha kabainisha alayhi salatu wasalam ni nini maana ashirku al-khafi. An yaquma ar-rajul fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari ar-rajul alayhi, mtu asimame aswali aipambe swala yake kwa lengo la kuwa kuna mtu amuona, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Anaipamba swala yake sawa sawa kwa ajili ya kuwa fulani aniona. Kwa hivyo yeye swala yake yote amkusudia mtu, hamkusudii Allah jalla wa ala, hakusudii radhi za Allah tabaraka wa taala. Ashirku alkhafi. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذا الشرك سمي شرك خفيا لأنه يقع خفاء ليس ظاهرا. الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى asema imeitwa hii ni shirkun khafi. Limadha? Li'annahu yaqa khafaan laysa dhahira, kwa sababu hii shirki yatokea kwa kujificha, si dhahiri. Dhahiri yake inaonekana kwa mtu aswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika moyo wake yeye amemkusudia mtu amsifu kwa ajili ya swala yake anavyoiswali. Hii ni hasara ndugu zangu Waislamu. Na angalia hasara kesho yaumul qiyama kwa watu wa riaa. Wataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao kwamba ilikuwa mkijionesha katika dunia, nendeni kwa hao ambao kwamba ilikuwa mwakusudia katika dunia, katika amali za khairi mkizifanya, mwakusudia hao wawaone wawasifu kuwa fulani masha Allah ni mkarimu, fulani masha Allah khamsu salawat, fulani masha Allah mujtahid. Idhhabu, nendeni huko, fandhuru, kisha muangalie kwa watu kama hao, hal tajiduna indahum jazaa, je mtapata malipo yoyote kwa watu kama hao? Akhrajahu Ahmad wa sahahahu al-Allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo hii ni hasara kwa watu ambao kwamba hawamkusudii Allah subhanahu wa ta'ala katika amali zao. Kesho yaumul qiyama wataambiwa maneno kama haya mazito, na wakienda hawawezi kuwalipa. Anayewalipa watu kesho yaumul qiyama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini riya, ndugu zangu Waislamu, sio sifa ya waumini. Riya ni sifa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wanafiki. Yaqulu jalla wa ala, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafiki wa hakika hao wanamhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, yukhadi'una Allah, wanamdanganya Allah jalla wa ala, wa huwa khadi'uhum, na hali ya kuwa Allah ndiye anawadaa hao au anawadanganya hao wanafiki. Wa idha qamu ila salah, wakisimama kwa ajili ya kuswali kuelekea katika swala, qamu kusala, wanasimama kwa unyong'onyo na uvivu, kusala. Yurauna nnas, wajionesha kwa watu tu, lengo lao ni watu wawaone wawasifu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, na hawamtaji Allah jalla wa ala isipokuwa kidogo tu. Hii ndiyo sifa ya wanafiki, sio sifa ya waumini. Kule kujionesha katika amali za khairi kwa watu, hii sio sifa ya waumini, ilikuwa ni sifa ya wanafiki, na akawasifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala sifa hii. Ndugu zangu Waislamu, tuzungumza maneno haya kwa sababu si kuwatuhumu watu au kuwadhania watu vibaya kuwa hawa wana riaa katika amali zao, katika swala zao, kwenye kutoa mali zao. La wallah, na wala haifai mtu kumdhania mwenzake kuwa huyu afanya hivi kwa ajili ya watu. La wallah, haifai hii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua nia ya mtu. Mtu akiswali alhamdulillah, fulani afanya amali za khairi, akitoa katika njia za khairi, masha Allah, Allah mbarik. Lakini hatuwezi kumhukumia kuwa huyu afanya hivi kwa riaa. Pengine yeye mwenyewe azungumze kwa ndimi yake kuwa mimi nafanya hivi kwa ajili ya watu wanisifu. Sasa haya ni masala mengine. Tuzungumza maneno haya si kwa malengo ya kuwatuhumu watu au kuwadhania watu vibaya, la, lakini ni nasaha kwetu sisi, kwangu mimi mzungumzaji na kwa Waislamu wote kwa ujumla. Tujitahidi katika amali zetu za kheri. Malengo yetu ni nini? Wewe ndio kuswali, alhadaf, lengo ni nini? Watoa mali yako, nia yako ni nini? Salafu salih rahimahumullahu ta'ala walikuwa wakiswali katika majumba yao qiyamul layl, na wake zao hawajui isipokuwa baada ya muda mrefu sana. Qiyamul layl, alala mkiwa chumba kimoja, aamka usiku aswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkewe hajui isipokuwa baada ya muda mrefu.
Hakadha kana salaf tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.